Kuna mtu Yesu atasema naye, kuna mtu Yesu atasema naye, kuna mtu Yesu atasema na yeye. Wanadamu wanapotangaza mwisho wako, Bwana Yesu anaanzia hapo. Sikiliza nikwambie, mtu akitaka kukuhamisha anatafuta na kuungana naye. Yaani mtu akitengeneza uadui anatafuta na wengine ili wao wengi zaidi. Ndio inakuwa full time. It's not over until Christ himself declares it is over. Sio mwisho. Kuna watu mmejikatia tamaa, kuna watu mmechoka, maneno unayosikia yameshakurudisha, umebaki huko chini hivi. Kuna watu sasa hivi mmeisha na mnajua, na unaangalia hata watoto wako, watoto mnawakatia tamaa, maana waliosoma nao maisha yao yako juu, maana waliosoma nao waliozaliwa wote maisha yao yamekaa sawa, na ya kwako inawezekana yameharibika, yamerudi nyuma. Nataka nikwambie, baadhi ya wanadamu wanapoishia uwezo wao, Yesu anaanzia hapo hapo, ili ijulikane tofauti ya jitihada za mwanadamu na za Bwana. Huwa ananyamaza waanze kwanza. Waliposema ni mwisho, waliposema ni mwisho, Yesu anaanzia hapo. Nataka nikwambie mahali unapita na akili yako inakwambia kama wale wakoma kwamba hata nikienda nitakufa. Nataka nikwambie hauendi wewe, unaenda na Yesu. Hauendi wewe, unaenda na Yesu. Yesu ni mbadilisha matokeo. Yale yaliyokufa yataishi, yaliyotupwa atayaleta, yaliyotawanywa atakusanya. Watu wangapi hapo mmekatiwa tamaa? Bariki mwanangu. Watu wangapi mmekatiwa tamaa? Leo wanakuona unashangaa. Wewe, hiyo roho, mwachie, mwachie, mwachie. Najua wanasema ni mwisho. Nataka nitangaze utukufu kwako. Natangaza neema nyingine kwako. Natangaza kuinuliwa kwako. Natangaza Yesu akufanyie mambo makubwa. Siku moja huyu mama Yesu alishamtangazia iko. Lakini Yesu unaona alichofanya. Hebu mpigie Yesu makofi.